Yes, karibu mwanamichezo, ni uchambuzi ambao unamhusu Hafiz Wontah Konkoni kunako dakika 10 ambazo jana amezipata katika uwanja wa Chamazi Complex, Young Africa dhidi ya Asas kutoka Djibouti, na mchezo ulitamatika kwa Young Africa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Kwa kiwango ambacho amekionyesha Hafiz, aliingia dakika 82, mpira aliyoupata akapiga bullet header on target ambayo kama kungekuwa na VAR pale Chamazi basi ingekuwa ni kamba halali, kwa maana tayari mpira ulishafika kwenye ile touchline na ukavuka kidogo, golikipa akaweza kuondosha, na Young Africa hawakupewa hiyo nafasi ya bao kutokana na kukosekana kwa VAR, kwa maana hakuna video assistance referee kwenye viwanja vyetu vingi hapa Afrika, kwa maana ya Tanzania ukienda, yani tuseme kwa nchi za East Africa kwa ujumla. Lakini ikifika hatua ya kuanzia robo fainali basi huwa VAR zinatumika kama ambavyo mfumo wa CAF unaruhusu. Basi kama kungekuwepo na VAR jana, Hafiz Wontah Konkoni angeweza kupewa bao lake ambalo alipiga moja ya bullet header kabisa. Nadhani kuna kitu Gamondi anakijenga kwake taratibu taratibu. Sijaona mtu wa kumweka nje Hafiz Wontah Konkoni akipata nafasi au match fitness tu kwa nafasi ambayo anacheza namba 9 ya Clement MZIZE. Clement MZIZE ni mchezaji mzuri, lakini bado anayo mengi ya kujifunza kutoka kwa wachezaji wakubwa ambao ni professional kwa ajili ya ile namba. Kennedy MUSONDA amekuwa mara moja moja akipewa nafasi ile toka kuondoka kwa Fiston Mayele, lakini ameshindwa kuitendea haki. Ndio maana kwa sasa Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Young Africa, anampa namba ya kucheza winga wa pembeni. Anacheza kama striker lakini anatokea pembeni, kwa maana anakuwa ni mzuri zaidi kuliko kumsimamisha pale katikati kama false nine, kitu ambacho kimewapa wakati mgumu. Hafiz Wontah Konkoni hajaingia kwenye kikosi moja kwa moja kutokana bado hana ile match fitness kama ilivyo kwa Zouzoua Pacome ambaye ni mmoja wa wachezaji wakubwa sana wenye kiwango kikubwa na uwezo mkubwa, skills, talent ya kutosha kabisa. Ana jicho la kupiga pass on pinpoint. Ukimtazama kwenye dakika ambazo jana amecheza utagundua kwamba Zouzoua Pacome pia ni mchezaji mzuri sana iwapo atapata match fitness akawa kabisa imara na akapata ile sharpness ya inayohitajika kwa ajili ya kukabiliana na mechi za upinzani. Ni goli pocha mzuri Hafiz Wontah Konkoni, pia ni goal killer, ni goal killer kabisa. Washambuliaji wengi wa Young Africa hukaa mbali na boxes, that's why wana struggle kufunga. Ni tofauti na Hafiz. Ukiangalia kwenye dakika 10 mpaka 8 alizopata kwenye kipindi cha pili, aliweza kucheza vizuri zaidi akiwa ndani eneo la 18 6 ili kusudi kuweza kumalizia kufanya ile finishing. Ukiangalia anapocheza Kennedy MUSONDA, lakini pia bwana mdogo Clement MZIZE wanakaa mbali sana na eneo lile la kufunga, ndio maana wanapata wakati mgumu kuweka mpira kambani. Lakini kwa kimo alichonacho Hafiz Wontah Konkoni, kwa umbile lake Hafiz Wontah Konkoni anaweza akafunga kwa mipira ya chini, kwa maana anaweza akashuti, lakini pia anaweza akafunga kwa mipira ya juu, kwa maana ya header. Kimo chake kinaruhusu, ni mchezaji mrefu ambaye anaweza kupiga header na akaweza kuwapatia Young Africa. Hafiz anajua kujiposition karibu na boksi, akipewa dakika nyingi zaidi zile pasi cross zinazopotea za hovyo kutoka kwa Joyce Lomalisa ya Kouassi Attohoula, basi atazigeuza kuwa magoli. Amini Hafiz Wontah Konkoni anaweza kufikisha zaidi ya goli 13 pale tu akiwa na fitness yake itakapokuwa sawasawa kwa asilimia 100. Ni mtu hatari sana na nusu, na kwa kiwango ambacho Young Africa wako nacho, namna wanavyotengeneza nafasi, namna wanavyopiga cross mafurubeko Young Africa. Upande wa kushoto yupo Joyce Lomalisa, hana kipingamizi kwenye upande wa kumwaga maji, ni mchezaji mzuri sana. Lakini pia ukiangalia upande wa kulia ambao anacheza Jeshi Yao Yao Kouassi Attohoula, nyota wa kimataifa kutoka ASEC Mimosas, mtu ambaye amekuwa na kiwango bora sana toka alipojiunga na Young Africa, mtu ambaye ameshachukua nafasi ile. Kibwana Shomari ambaye ni mpinzani wake amenukuliwa akisema kwamba kazini kwake kuna kazi, na ni kweli kazini kwake kuna kazi kweli kweli. Yao Kouassi Attohoula sio mtu wa kawaida, amewafunga midomo wale ambao walisema Young Africa kumwacha Juma Shabani watamkumbuka, lakini imekuwa ndivyo Isivyo. Je, nini maoni yako mwanamichezo kuhusu uchambuzi huu ambao tumekupatia? Hafiz Wontah Konkoni Yao kwa Satola Joyce Lomalisa, unaiona Young Africa ambayo iwapo watamtumia Hafiz Wontah Konkoni katika nafasi ya namba 9, kocha Miguel Gamondi aache sasa kumwamini bwana mdogo Clement MZIZE, lakini pia aache kumtumia Kennedy MUSONDA katika eneo lile la kati, akaanza kumtumia Hafiz Wontah Konkoni atakapofikisha match fitness sharpness kwa 100%, basi anaweza kudeliver kitu kikubwa ambacho mashabiki wengi wanakitarajia kutoka kwake kama alivyokuwa akifanya Fiston Kalala Mayele.